Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na God Yanga, mmoja kati ya shabiki ambaye mara ya mwisho bwana nilimshuhudia pale kwenye kiwanja cha ndege cha kimataifa Julius Nyerere International Airport. Lakini za ndani naambiwa kwamba huyu mtu bwana sijui ilikuwaje amerejea hapa nchini Tanzania. Godi, vipi kaka?
Nimerejea bwana, niko poa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Imekuwaje?
Wanafiki wengi, oh, mechi haina mashabiki, uwanja umefungiwa. Kwani mimi ningeenda kama kiongozi wa Yanga una shida gani? Si ningeenda tu moja kati ya viongozi waandamizi wa Young Africans. Ningeenda kushuhudia boli, lakini pale pale fitina ikawa nyingi bwana, mashabiki hawaruhusiwi, mashabiki hawaruhusiwi, uwanja umefungiwa.
Wamekupiga zengwe.
Wewe utakaa siti gani? Ukikaa jukwani kule, shughuli imeisha, inabidi nigeuke.
Kwa tiketi yako umempa nani sasa?
Nimempa staff wa Yanga mmoja hivi kaongezeka kameramani.
Okay. God Yanga, nimekuona bwana na wewe umeingia kwenye ile mijadala ya wanasimba. Umesema kwamba wakiwazoea sana hawa watamvaa mpaka na GSM.
Yes.
Imekuwaje kutoka kwa Mo mpaka kwa GSM?
Unajua football, moja kati ya sehemu muhimu kwenye mpira wa miguu ni sehemu ya tajiri, yani mwekezaji. Mwekezaji ni sehemu muhimu katika mpira wa miguu. Kama timu haina mwekezaji, sidhani kama kuna timu inaweza kufanya vizuri bila fedha. Kwa hiyo mimi nilivyoona wale wahuni wanafanya mashambulizi dhidi ya tajiri, dhidi ya mtu ambaye anawekeza fedha nyingi kwenye mpira, mimi lile jambo lilinikwaza na nilitamani kuwaona wanasimba wengine wengi walio wengi wangechukua hatua kama jeshi la polisi litachukua hatua haraka. Yaani wale wanasimba wamalizane na wale watu. Wale watu wachonganishi sana. Unajua zamani tulikuwa tunawaona kina mzee Akilimali marehemu yule kwa Simba, kina Hamisi Kilomoni, wakina mzee Magoma. Yaani ukifika lika fulani hivi mtu mzima sana, watu wanategemea wewe ni wewe ndio utakuwa sehemu ya makwazo kwenye timu. Sasa matokeo yake sasa hivi wachawi wamekuwa vijana.
Vijana.
Yaani wachawi wa timu wamekuwa bado vijana, watoto wadogo. Bora mtu akufanyie uchawi mtu mzima asema huyu ana njaa. Sasa hizi kwa umri wake hakuna kitu anachoweza kukifanya. Kwa mfano sisi mzee marehemu mashallah.
Godi.
Allahu Akbar.
Wakazi wa Kimara huo. Wakazi wa Kimara hao.
Yaani hili jambo zito.
Hatari. Weka mbali na watoto hiyo.
Ndugu zangu wenyewe wameshindwa kuvumilia.
Ni kweli tuyume.
Allahu Akbar.
Tuendelee na football.
Nimeishia
Wazee wako wa zamani wa Young Africans.
mara mfano marehemu mzee Akilimali, kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua. Umri ule, umri wa mzee Mpili, umri wa mzee Magoma, unaweza kusema huyu ana shughuli za kufanya na kwa lika lake hawezi tena kupambania maisha yake. Ana uwezo wa kukutingisha kidogo ndani ya timu, ukampelekea fungu kidogo akatulia. Lakini kwa umri wa wale vijana, sijaona umri ambao pale hamna mtu anaweza kufanya shughuli zake zingine binafsi. Tukabaki kwenye mpira kuja kushangilia na kusupport timu zetu. Sisi tuko kwa ajili ya kuisupport timu kufikia malengo. Yaani unapoitwa shabiki au mwanachama wa club, maana yake wewe unapaswa kusupport timu yako ili iweze kufika yale malengo makubwa. Na yale malengo makubwa hatuwezi kuyafikia peke yetu. Lazima uwe na watu wenye nguvu ya kiuchumi, watu matajiri ambao wana fedha, ili mradi tuweze kufikia yale malengo. Lakini sasa ukitizama wale vijana lika lao na namna ambavyo wanaleta hiyo migogoro kwenye timu, hebu unamueleweshaje mtu ndani ya wiki mbili au ukirudi tu mwezi mmoja nyuma, wale vijana walikuwa ni sehemu ya kumkataa Murtaza Ali Mangungu na kumshambulia kwa kasi, lakini waliitisha press nyingi, walifanya matukio mengi, wakamshambulia mwenyekiti wa klabu.
Mangungu.
Ni vijana, yani umri wao wangeweza kufanya kazi waka support timu, shughuli za timu zikaendelea, lakini kwa umri wao wakawa wanamshambulia mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Ukirudi nyuma wiki moja, mimi nilipata bahati ya kutembelea kwenye mitandao ya kijamii, walionekana wakielekea mkoani wanamsifia mwenyekiti tena, wanamsifia mwenyekiti, na baadhi yao wakajitokeza waliokuwa kwenye hiyo safari wakisema kwamba waliitwa na mwenyekiti, wakaahidiwa kupewa chochote kitu, wamsifie mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Matokeo yake tunaona jana wameitisha presi, wanamtukana tajiri, wanamsifia mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Unajiuliza hawa watu wana malengo gani na maslahi gani? Hem, tujiulize PMTV, tujiulize wapenda mchezo, tujiulize Watanzania wote. Mo Dewji ni nani ndani ya Simba?
Ni mwekezaji wa timu.
Ambapo kwenye ile structure ya uongozi wa Simba Sports Mo hayumo. Structure nzima ya uongozi wa Simba Sports Club Mo hayumo. Mo ni mtu ambaye yuko nje ya mfumo wa uongozi. Yani mfumo wa Simba Sports unaonyesha kiongozi namba moja, kiongozi mkuu wa klabu ya Simba, wa taasisi ya Simba ni Bwana Cleophas Magori ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ndio. Wakurugenzi.
Umenielewa? Na hiko ndio chombo kikuu kinachoiongoza Simba Sports. Namba moja Magori, namba mbili anakuja Murtaza Ali Mangungu ambaye ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Eneo gani yuko Mo hapo? Ukienda CEO wa timu yuko le dada Mezubeda, ukienda huku msemaji si yuko huyu, ukija kwenye timu kwa upande wa wanachama mwenyekiti Mangungu.
Zubeda.
Mo yuko sehemu gani? Yaani Mo anakuja kutukanwa kama nani?
Kama rais wa heshima.
Rais wa heshima, kwa maana ya kwamba kwa kazi alizozifanya kwa miaka mingi, yeye kapewa tu nafasi ya kupewa jina la rais wa heshima, lakini haimaanishi kwamba kwenye structure ya uongozi wa Simba kuna cheo kinaitwa rais wa heshima, yuko hapo anafanya kazi za kiutendaji wa timu.
Heshima.
Hakuna.
Hakuna.
Yeye akija kama mfadhili ambaye amewekeza hela yake, ana uwezo kuja kutoa ahadi ya hamasa ya mchezo. Kama kuna sehemu kumekwama kwenye usajili ataongeza mzigo. Yaani yeye anafanya hisani afa anatukanwa. Kwa nini wasitafute namna kwenye structure ya uongozi wakaenda kumshambulia mtu? Hiko ndio kitu ambacho kilinikwaza. Na kwa nini nilitolea mfano GSM? Nikasema Mo ni mwekezaji ambaye kwenye mfumo kule bado hujakamilika.
Mwekezaji.
Kwetu sisi pia Ghalib Said Mohamed ni mwekezaji. Kwenye mfumo huku wetu utakapokuja kukamilika baadaye, ina maana tunaweza tukawa na Ghalib na matajiri wengine, kwa sababu mfumo wetu tunataka matajiri watatu.
Kamilika.
Wanaweza wakatokea vijana kama wale wakaja kutudhiakia viongozi wetu, wakaja kututukania viongozi wetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wale wakichukuliwa hatua kali, halitajirudia hili jambo milele daima. Natamani kuona jeshi la polisi likiwachukulia hatua kali vijana wale kwa mashambulizi waliyofanya, na mtu pekee ambaye anaweza kuwashtaki wale, namba moja ni klabu ya Simba yenyewe, club kama club, lakini namba mbili ni Mohamed Dewji yeye personal mwenyewe.
Yenyewe klabu.
Mohamed Dewji anatakiwa kuchukua hatua kali. Kwa nini? Mohamed ameshambuliwa yeye. Mohamed ukiacha kushambuliwa, zimeshambuliwa bidhaa zake.
Bidhaa zake.
Yes, yani kuna mwingine kasema pale ukiona vinywaji vile vina madhara, yani mtu katamka mpaka vinywaji vina madhara.
Vinywaji vingine.
Sasa inahitaji sio nikwambie kitu gani, lakini Mo anatakiwa kuchukua hatua kali dhidi ya yeye mwenyewe kushutumiwa, lakini na bidhaa zake. Lakini kama klabu ya Simba nyuma, katika wale watoto wakati wanaongea nyuma, kulikuwepo na mabango ya matangazo ya biashara, akiwemo Jayrutty, alikuwemo Mo, alikuwemo Betway, alikuwemo sijui nani, na nembo ya klabu ya Simba ilikuwepo pale, kwa maana kwamba wale wadhamini wa klabu wote wamehusika kwenye kutukana kwenye lile shambulio.
Mabango. Klabu.
Yaani lile shambulio wake wale wadhamini wote wako nyuma, maana yake wamedhamini, wamesapoti either kwa kupenda au kwa kutokupenda.
Maanake wamesapoti.
Inawezekana wale watoto wamechukua tu bango wameweka, hawajui madhara yake, lakini wale wadhamini nao wanatakiwa kuchukua hatua kali kwa namna ambavyo wao wamechafuliwa, sababu wanaonekana wamesapoti lile tukio na mtu mzima ameenda ametukanwa.
Sawa sawa. Imekuwa ni vita ya wenyewe kwa wenyewe sasa hivi Simba, viongozi, mashabiki wenyewe kwa wenyewe. Nimeona jana imefanyika press mbili. Ya kwanza ile kina GB 64, lakini kuna press nyingine baadaye ikaja kufanyika. Godi, kwenye hizi pande mbili, pande ipi unahisi ina hoja zaidi?
Sioni pande yenye hoja.
Kuna pande ambayo inamtetea Mangungu, kuna pande ambayo haimtaki Mo.
Unajua kidogo wale wa pili wanaweza kawa wako sahihi kidogo, lakini hawa kwanza sikuwaona usahihi wao. Unajua kwenye football nimesikiliza ile press ya kwanza. Press ya kwanza ambayo ilikuwa inamkataa Mo na kumtetea Murtaza.
Mo
Murtaza inawezekana wanavyomtetea wako sahihi kwa sababu Murtaza yeye ni mwenyekiti upande wa wanachama.
wanachama.
Lakini ukizungumza kwa nini upande? Kwa nini usizungumze Simba in general?
Ukizungumza Simba in general lazima uende kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo namba moja wa kumlaumu anatakiwa awe mwenyekiti na bodi nzima ya wakurugenzi ambayo inaendesha klabu ya Simba. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wanapotaka mtu yoyote anapotaka kuilaumu klabu ya Simba kwenye matokeo mabovu, ilaumu management ya Simba ikiongozwa na Bwana Magoli ambaye haguswagi.
Magoli.
Lakini mimi kwangu naamini mtu wa kwanza ambaye anapaswa kuguswa ndani ya Simba mpaka sasa hivi ni Bwana Cleophas Magoli ambaye yeye ndio mwenyekiti wa bodi.
Okay.
Pale nyuma kabla ya Magoli alikuwepo Try Again ambaye ndo alipaswa kushambuliwa Try Again nje ya Mangungu.
Try again. Kushambuliwa.
Lakini ukitaka kumgusa na Mangungu maana yake unaanza kwa mwenyekiti wake, unakuja kwa makamu, utakuja kwa CEO na watu wengine ambao wapo wajumbe wa kamati tendaji wale wa Simba ambao wamechaguliwa wako pale kwenye ile bodi ya wadhamini, si ndio? Sasa wale wa kwanza wamemtetea Mangungu, safi kabisa. Lakini kama unataka kuyajadili mambo ya Simba, Mangungu lazima awemo, sababu yupo kwenye ile bodi, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ndio, makamu mwenyekiti.
Lakini kosa lao walienda wakamshambulia Mohamed Dewji ambaye yeye kwenye hiyo structure ya Simba hayumo.
Hayumo.
Yaani kosa la wale wa kwanza kumshambulia Mo Dewji ambaye pia kaweka fedha zake nyingi ndani ya Simba miaka takriban 10. Yaani miaka 10 ukihesabu Mo kitu alichokiweka ndani ya Simba kaweka hela nyingi. Sio, umeelewa?
Sawa sawa. Ndio.
Kama wanatakiwa kumshambulia, watakiwa kumshambulia mtu mwingine, sio mtu ambaye anatoa hela zake.
Sio Mo.
Yaani yule anatoa hela, watu wengine wanafanya utendaji.
Majukumu yao.
Sasa ukianza kumshambulia Mo kaajiri mpaka mtu wa kwenda kuangalia watu kuwasajili, anamlipa hela. Watu wanaenda wanaangaliwa, wanasajiliwa, wanaletwa. Na kama wangekuwa wabovu moja kwa moja, mbona kienda vilabu vingine wanafanya vizuri?
Wanafanya vizuri. Kina Mohamed Hussein sasa.
Hao kina Sakho, kina Zimbwe, waangalie wachezaji ambao wameondoka Simba, wameenda vilabu vingine wanafanya vizuri. Ina maana tatizo lilikuwa ndani tu ya klabu yao. Haya, wale wa pili wanarudi wamemtetea Mo kwamba hakuwa na makosa. Safi kabisa. Lakini kosa lao nao wanataka kumshambulia Mangungu.
Mangungu.
Mimi sioni usawa wao kumshambulia Mangungu peke yake. Walipaswa kuishambulia bodi nzima.
Bodi nzima.
Nini kinafuata sasa? Kinachofuata mimi naona ile albadili inawezekana imewarudia.
Wenyewe kwa wenyewe.
Kwa sababu wao walihisi kwamba albadili inatokana na mtu ambaye yuko nje ya Simba Sports, jasusi.
Jasusi.
Albadili walioifanya pale, matokeo yake na watafuna wenyewe kwa wenyewe.
Kwa wenyewe.
Mimi niliwahi kuambia siku moja kwamba hizi dua hazichezewi. Wewe unapotaka kufanya dua uwe umekunjua moyo, uwe umekunjua nafsi. Sasa matokeo yake albadili imewarudia. Hawa Wakalume wanazibuana makofi na watu wa Sinza. Yani malumbano yamekuwa kubwa ndani ya klabu yao. Lakini sisi kwetu watu wa Yanga tunakuwa kama tunapata burudani kubwa tu ni ile kudhihaki watu ambao wamekuja kuweka hela zao kwenye mpira. Hicho ndio kitu ambacho mimi sikukifurahia. Alafu bora ingekuwa kama sisi watu wa Yanga, mimi naweza nikamshambulia Mo. Kwa sababu gani? Mimi Mo ni mtani wangu.
Ndio.
Simba na Yanga ni watani wa jadi.
Ni watani wa jadi.
Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kumshambulia mtu yote ndani ya Simba. Yeyote ambaye anajijua yeye ni mshabiki anaipenda Simba, mimi nina uwezo wa kumuita jina lolote na mtania. Lakini Simba kwa Simba, Yanga kwa Yanga haijakaa sawa.
Haijakaa sawa.
Yaani hiyo ni kama umefanya mashambulizi ya makusudi. Unamshambulia mtu ambaye ni ndugu yako. Kwenye udugu sasa ukiona vita ya udugu ndio hiyo Simba imewaingia. Kwa hiyo waangalie namna ya kulimaliza, lakini albadili ile inawatafuna na haitawatafuna kwa muda mchache.
Inawatafuna wenyewe kwa wenyewe.
Simba watagombana sana. Mafanikio ya Yanga yatagombanisha sana Simba. Yanga hivi anavyo, Simba wangeingia makundi, huo ugomvi wangeingia robo hii, usingetokea ugomvi.
Ugomvi usingetokea.
Timu imetoka haina alama nzuri, lakini watani zao wanawaona Yanga Afrika wanaelekea kwenye hatua nzuri,
Ambao walisemekana na kundi gumu.
ambao walisemekana na kundi gumu. Sasa hiko kitu hakuna mshabiki yote wa Simba ambaye anaweza kukunjua nafsi, hayupo.
Hayupo.
Watateseka kwa sababu mimi nakwambia kesho sisi tunaenda kufanya maajabu makubwa katika kiwanja cha ugenini.
Mechi ngumu hiyo, lakini mechi ya maamuzi hiyo.
Sisi tunajua, yani hakuna mshabiki wa Yanga ambaye hajui kama ile mechi ngumu. Watu wote wa Yanga tunajua mechi ngumu. Wachezaji wanajua mechi ngumu, benchi la ufundi wanajua mechi ngumu, viongozi wa klabu wanajua kama mechi ngumu, na wanachama wote wa Yanga na mashabiki wote tunajua kama ile mechi ngumu.
Mechi ni ngumu.
Ngumu tunajua kama tupo kwenye kundi gumu, lakini mchezo wetu wa kesho ndio mchezo wenye maamuzi yetu sisi ya kufuzu.
Maamuzi hayo unayaona yakitokea, Godi?
Tukishinda tumefuzu moja.
Wallahi nakwambia.
Mwarabu yupo kwake.
Mi timu ndio maana umeniona nimeenda mpaka airport, nilikuwa naenda ujue. Mi timu ile nilikuwa naona kabisa tunaenda tunatoboa.
Mnatoboa.
Mimi ndio nakwambia.
Njia nyeupe.
Yaani sisi kufungwa pale eti tufungwe bao 2 kuendelea pale, haiwezekani. Haiwezekani. Sisi papatu papatu wamenusurika, tutapata sare. Tukipata sare tutarudi nyumbani kuja kumaliza ule mchezo wa nyumbani. Lakini naamini kwenye mchezo wa kesho tuna uwezo wa kupata alama 3.
Okay.
Tuna uwezo huo wa kupata alama 3. Tukipata alama 3 alhamdulillah. Sasa hapo ndio makwazo na kero za Simba zitaendelea.
Zinaendelea upya.
Tukitolewa utawaona Simba hawagombani tena. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Wataanza kutushambulia sisi kwamba tumefanyaje?
Mpo sawa yani, wote mjaenda.
Hautamsikia mtu anagombana kwamba timu yao imefanya vibaya. Hakuna. Yanga akitoboa hapo ndo ugomvi unaendelea. Yaani sisi kuchochea ugomvi wa Simba ni kushinda kesho.
Kushinda hiyo mechi.
Yaani tukishinda kesho tumechochea kuni, ugomvi unaendelea kuwa mkali.
Bwana.
Na tukiuchochea huo tunakuja kuchochea tena ugomvi tunapojenga uwanja Jangwani.
Uwanja. Alafu
Ukishaona mabati yamezungushwa tu hapo.
tayari.
Hapo lazima apigane ngumi.
Lakini na wao wana uwanja kule Bunju.
Sasa si bado shughuli yao ya uwanja wa mazoezi sana sana mechi. Hapo uwanja uko katikati ya jiji la Dar es Salaam, wewe unavaa masiala ni Kariakoo, uwanja upo Kariakoo katikati ya jiji.
Kariakoo.
Wewe utafananisha na uwanja gani?
Alafu mkitoka hapo sasa tarehe 1 Machi, nimeona Azam TV wanaanza kupiga promo ya mechi ya dabi. Hizi zinazoendelea, unaiona Simba kweli ikijitetea mbele yenu?
Tarehe 1 mwezi wa 3.
Mwezi wa 3 napigwa dabi.
Mimi niwaombe bodi ya ligi wasiusogeze mchezo tena.
Wasisogeze kivipi?
Tumechoka kuhusu. Yaani mimi niwaambieni tu bodi ya ligi ukweli. Tumechoka mechi ya Simba na Yanga kusogezwa mbele. Mechi hii tarehe 1 mwezi wa 3 ibaki kama ilivyo.
Kama ilivyo.
Hata kama kuna nani kinatokea nini. Tarehe 1 mwezi wa 3 kipigwe ili tuendelee kuwatibua.
Kipigwe. Na ndo slogan ilivyo, nasema tarehe 1 Machi Simba na Yanga haikwepeki.
Haikwepeki. Sasa isije kama watu wanakimbia kimbia. Sisi tuna naye. Huyu mtu katukimbia kila mahali, Zanzibar katukimbia. Kila tunapomsaka tu anatukimbia. Na kwa namna timu yake ilivyo sasa hivi, tunaomba tu kipigwe.
Kipigwe.
Clement Mzize karejea pale, hii mechi ipigwe.
Na wao Chama karejea. Kibabage ndani.
Duka lipo pale, wamerudisha maduka yao, na sisi tunataka kipigwe.
Kipigwe.
Ule ukuta wao wa katikati, midfield yao Kante, aise kipigwe. Tuna hamu.
Lakini si umeiona namna ambavyo imebadilika Simba?
Simba bado.
Haijabadilika.
Bado, Simba bado mbovu dada, wewe usitie moyo. Unajua ndo maana wale watu wakienda uwanjani wakitoka wanatamani kumpiga hata kiongozi ngumi. Kwa nini watu wanawatia moyo kwamba timu tayari imeiva na matatizo yote yakasababisha Ahmed Ally. Wallahi nakwambia.
Sasa kosa la Ahmed Ally liko wapi? Ahmed Ally kazi yake kuzungumza.
Yes, msemaji, wanaposajili timu wanaiona kwamba hii timu bado haijaiva.
Ndio.
Watu wa mpira wote wanajua mpira. Wanajua kabisa Simba inahitaji muda mrefu, msimu mzima na watu kupata chemistry. Sasa wewe eti mchezaji kasajiliwa, kaingia day one na Mtibwa, unamwaminisha kwamba mechi inayofuatia tunaenda kushinda kwa timu tushaiona nzuri. Wewe umeona wapi? Golikipa mpya, beki mpya, kiungo mpya, striker mpya, timu ile ikicheza kama ndondo kapu. Watu hata kuitana majina hawawezi. Oya, oya, achia hapa, oya. Mtu anamsogelea hadi mwenzie hamjui jina.
Tarehe 1 Machi sio mbali.
Ni mimi nakwambia hawajuani hata kwa majina. Beki wakati hamjui golikipa anaitwa nani?
Kasali bwana, unajuana bwana.
Sio mimi nakwambia, wewe Kasali si unamsema wewe kwa sababu uko hapa, muda umepewa mali sasa wanaambia rudisha kwa Nyanda. Ndio unarudisha, hujui unampa nani.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo hao wana changamoto, timu yao bado mpya. Mpya inahitaji muda.
Mpya kabisa.
Sisi tu ambao tuna timu ambayo ina muda mrefu, lakini unaona tumemuongeza Okelo, tumemuongeza Depu, tumemuongeza na tumeongeza na Damaro midfield.
Depu. Damaro.
Lakini bado tunakwambia kwamba timu yetu wale watu wanahitaji pia kukaa kwa muda kidogo kuchanganyika.
Bado.
Wale tu wanaume wale watu tunataka bwana huyo Okelo haje apate maelewano vizuri na kina Pacome, Okelo apate maelewano mazuri na kina Depu, ili tu enjoy soka.
Sawa sawa.
Alafu wewe umeleta watu wote wapya kuanzia golini mpaka steka, utuambie timu yako tayari. Huo mpira umeona
Kwa hiyo akija na sasa hivi kama kawaida.
7 mfululizo.
7 mfululizo.
Simba akija apigwa 7.
Zile 10 za Ally Kamwe unaziona zinaenda kutimia.
10 za Ally Kamwe zitatimia Na hata ubingwa mpaka 2030 ya Haji Manara inaenda kutimia.
Bwana. Huyo ni God Yanga, umemsikia hapo kwa namna ambavyo amezungumza. Anasema zile 10 za Ali Shabani Kamwe zinakwenda kutimia na ile kauli ya Haji Manara kuchukua ubingwa Simba mpaka 2030 inakwenda kutokea kwa Simba hii. Bwana, mimi sijui msimu utakuwaje na wala sifahamu msimu utakwenda kumalizikaje. Naitwa Betha Mswaga, nyuma ya kamera ipo hapo Amani Ndimbo.